Okay. Hii hapa siri ya Yanga kuwaita mezani Mwamnyeto na Kibwana. Uhaba wa mabeki wazao wenye uwezo wa juu, uzoefu pamoja na kutokuwa tayari kuwanufaisha wapinzani wapo wawili hao wataondoka. Ni sababu tatu za msingi zilizofanya uongozi wa Yanga kuanza mazungumzo ya haraka na mabeki wake Bakari Mwamnyeto na Kibwana Shomary kwa ajili ya kuwashawishi waongeze mkataba licha ya uwepo wa wachezaji wa nafasi nyingine ambazo mikataba yao inaelekea ukingoni. Mikataba ya Mwamnyeto anayecheza nafasi ya beki wa kati na Kibwana anayecheza beki ya pembeni itamalizika mwishoni mwa msimu huu, na kila mmoja kwa sasa yuko huru kufanya mazungumzo na kusaini mikataba ya awali ya timu nyingine kwa ajili ya kanuni. Kwa mujibu wa kanuni, ukiondoa Mwamnyeto na Kibwana, wachezaji wengine wa Yanga ambao mikataba yao itafikia tamati mwishoni mwa msimu huu ni Dennis Nkane, Faridi Musa, Joyce Lomalisa na Skudu Makudubela. Hata hivyo, bado mazungumzo baina ya Yanga na Nkane pamoja na Faid bado hayajaanza, tofauti na Kibwana na Mwamnyeto ambao uongozi wa timu hiyo umelazimika kufanya hivyo haraka ili kuzuia wasijiunge na timu nyingine kutokana na ubora wao. Miongoni mwa timu ambazo zinawahitaji wachezaji hao ni mashindani wetu kwenye mbio za ubingwa. Sasa ukiruhusu waondoke, na maana yake mpinzani wako ananufaika kuimarisha, huku wewe ukipunguza ubora katika kikosi chako na kwa uwezekano wa kupata aliye bora zaidi yao ukiwa ni finyu. Nkane na Faridi hakuna pressure kuwa kubwa juu yao kwa vile nafasi wanazocheza tuna machaguo mengi, lakini kwenye ukuta ni muhimu sana kupalinda, alisema mmoja wa viongozi wa timu ya Yanga. Licha ya wachezaji ambao mikataba yao inaelekea ukingoni, Yanga haina mpango wa kubaki na Lomalisa na Makudubela ambao tayari wanafahamu kuwa hawatokuwa sehemu ya kikosi cha timu hiyo msimu ujao. Kumekuwa na tetesi kuwa Bakari Mwamnyeto amekuwa katika rada ya Simba ambayo inajipanga kuimarisha safu yake ya ulinzi ambayo msimu ujao inaweza kutokuwa na Enoch Inonga Varane anayeripotiwa kuwa mbioni kujiunga na AS FAR ya Morocco. Hata hivyo, meneja wa Mwamnyeto Carlos Sylvester, licha ya kukiri kuwa kuna ofa za kumhitaji mchezaji huyo kutoka ndani na nje ya nchi, Yanga iko katika nafasi nzuri ya kumbakiza. Siwezi kusema ofa nyingine zimetoka wapi, ila zipo hadi za nje, lakini klabu yangu imeonyesha nia ya kumbakisha na tayari tumeshaanza mazungumzo kwa ajili ya mkataba mpya na yanaendelea vizuri, alisema meneja huyo. Mwamnyeto ni miongoni mwa wachezaji waliokuwa nguzo imara kwa Yanga ilipotinga hatua ya fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliopita, na ikawa akiwa nahodha tayari ameshaiongoza timu hiyo kutoa ubingwa wa ligi kuu mara mbili, kombe la shirikisho la CRDB mara mbili na ngao ya jamii mara mbili. Beki wa kati mzawa ambaye anaonekana kuwa kiwango bora kwa sasa nje ya wale wanaocheza katika klabu kubwa za soka nchini, Lameck Lawi Coastal Union, ambaye hata hivyo inaripotiwa kuwa ameshaziingiza vitani Azam FC na Simba na Ihefu ambazo zinawania saini yake, huku klabu yake ikiweka dau la zaidi ya shilingi milioni 150 ili imuuze. Kwa upande wa Kibwana Shomary, meneja wake George Job alithibitisha kuwa wameanza majadiliano na Yanga na inaonyesha mwelekeo wa beki huyo kubakia. Yanga ameonyesha interest, yaani nia ya kumuongezea mkataba na tayari tumeshakutana nao kufanya mazungumzo ambayo siwezi kusema tumekamilisha kwa vile kila upande unaangalia nini unachokihitaji kwa mwenzake, lakini yanaonyesha mwanga mzuri. Kuhusu ofa kutoka nje ya Yanga tunayo moja tu, ingawa kuna klabu nyingine imeulizia hadhi ya mkataba wake, hivyo hatuwezi kuihesabia kama imetuma ofa, alisema Job. Shomary ni miongoni mwa mabeki wachache ambao wana uwezo wa kucheza nafasi nyingi tofauti kwa ufasaha, ambapo anaweza kutumika kama beki wa kulia, beki wa kushoto pamoja na ile ya winga. Asante kwa kuendelea kutizama, naomba usahau kulike, kushare na kusubscribe. Ciao.